Yes, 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 yes. Habari yako?
Salama za saizi.
Njema tu. Karibu sana.
Asante.
Mbona ulikuwa unagonga hapo? Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida na mshua, sijui ndio wewe.
Huyo mshua ulishawahi kumuona popote?
Hapana.
Sasa kama hapana, kwa nini umekuja kumuulizia hapa?
Nimeelekezwa tu huko nikaambiwa kwamba anapatikana hapa.
Oh. Unaweza kuniambia shida yako ni nini?
Nilikuwa shida naye private, kama sio wewe naondoka.
Binti, wewe ulishasema kwamba mpaka unafika hapa ushaelekezwa na watu kwamba hapa ndo kwa mshua. Changamka, ongea kama mtoto wa kike. Una shida gani na huyo mshua?
Sawa. Mimi nimesikia kwamba huyo mshua akikutana na mwanamke kimwili anampatia pesa.
Ipo hivyo. Lakini sasa ina maana wewe umekuja kwa ajili ya hilo jambo kwamba ufanye ngono na mshua na upate pesa?
Ndio.
Okay. Ulikuwa na shida ya pesa kiasi gani?
300,000.
300,000 pesa ndogo kabisa kwa mshua. Kwa upo tayari kufanya ngono kwa ajili ya hiyo 300,000?
Ndio, nipo tayari kufanya ngono kwa sababu ya 300,000.
Una shanga?
Ndio, shanga ninazo.
Zisije zikawa nyingi za kuboa. Kwa sababu mimi nina vinyoleo kwenye mwili wangu. Sio wakati tunaendelea na tendo vinyoleo vyangu vinaenda kunasa kwenye shanga zako. Huwa naumia. Kwa hiyo hakikisha zinakuwa 3 au 2 tu. Sawa?
Ndio.
Hakuja na mtu yote hapa?
Nilikuja peke yangu.
Karibu sana. Ila uvumilie mengi. Vipi? Unafahamiana naye?
Hapana.
Basi tuondoke, mimi ndio maana sipendangi tusimame maeneo kama haya.
Mama, ile surprise nilikwambia nitakuletea ndio hii hapa. Huyu hapa ndio yule mtu ambaye ulikuwa unatamani kumuona kwa muda mrefu.
Habari zake uliishia kuzisikia tu kwenye masikio yako, ila hukubahatika kumuona. Ndio leo nimeamua nikuletee ili uweze kukutana naye. Huyu hapa anaitwa Mshua, ndio mume wangu kipenzi.
Huyu ndio Mshua?
Mama.
Mama, shikamoo.
Wewe kijana wewe. Yaani laiti ungekuwa unajua jinsi unavyonikera wewe. Wewe kufanya ujinga wako huko. Unakwenda kuelekeza watu wanakuja hapa nyumbani kuuliza kwamba eti hapa ndio kwa mama Mshua. Mimi naweza kuzaa kingedere kama wewe. Yaani ungejua.
Mama, jamani mama, jamani mama, nini lakini?
Na kwa nini umeletea huyu mtu nyumbani kwangu?
Ah, mama.
Sihitaji hata kumuona kwenye macho yangu. Tena ukome siku nyingine.
Mama basi kaa basi, ongea ukiwa umekaa chini. Kwa nini lakini hivyo?
Bwana natia hasira huyu. Yaani mimi mtaani huko nimechafuliwa jina langu kwa ajili ya huyu mbwa huyu. Yaani uovu wako wewe unamfananisha na mwanangu. Mtoto wangu ana tabia kama za kwako. Kwanza nikuulize, wewe una wazazi? Una wazazi nakuuliza? Unamwangalia huyu, huyu ndio nimemuuliza huyu. Nakuuliza wewe, una wazazi? Amekuwa bubu mmeo haongei.
Mama jamani. Sasa ndo nini hivyo? Eh? Ina maana mama unataka unifanye mimi nijute kwa nini nimemleta mume wangu hapa nyumbani kwako? Si wewe ndio uliniahidi kwamba nimlete ili uweze kumfahamu uongee naye, na ulisema kwamba utamsamehe endapo utamuona. Sasa mbona nimekuletea alafu unaanza kuamsha mengine tena mamangu, ndo nini hivyo?
Lazima niamishe mengine. Huyu ni takataka. Huyu anakuja kunichafua mimi, sipendi mimi tabia zake anazonifanyia. Eti jina la Mshua. Ina maana mwanangu mimi anaitwa Mshua?
Ila mama, mbona nilikuahidi kwamba nikikaa na mume wangu nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa, na nilikwambia kabisa naomba umpe muda. Hizi tabia ambazo anazifanya, haya mambo ambayo anafanya ya ajabu ya kuharibia maisha watoto wa watu na kutembea na wake za watu, na kukupa wewe sifa mbaya, niweze kumstopisha aweze kuacha. Si unaona sasa hivi kwanza hata mtaa wenyewe umetulia, mimi sisikii hata kesi yoyote mamangu. Kwa hiyo mama, mimi na imani atakuwa kajirekebisha. Naomba tu utulize huo moyo wako. Punguza hizo hasira zako. Hebu naomba umpe mume wangu nafasi nyingine. Huyu ni kama mtoto wako eti.
Wa kumsamehe huyu mbwa huyu. Huyu ngedere huyu. Muangalie kwanza, limekaa pale pole. Kama lipaka lenye mawazo. Linaifanya lina hekima. Pusi wewe. Tena siku nyingine ukome mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Usilete takataka yako hii. Kwani wewe unaona raha gani kuzini watoto wa watu huko? Wanafunzi watoto wadogo sawa sawa na mdogo wako, unakwenda kumpa ujauzito. Huoni aibu? Eh? Huyu tabia yake unamtetea kwamba ataacha tabia yake. Huyu haachi. Mwenye tabia yake haachi. Tabia inakuwa kama pembe la ng'ombe, lipo tu hivi, limesimama. Na kinachoniuma mimi zaidi, tabia zake huyu zinaenda mpaka kwa mwanangu. Mwanangu ana tabia za chafu, ana tabia za kishenzi. We kijana wewe, wewe niangalie hivyo hivyo na mijicho yako hiyo. Panya wewe.
Basi sawa mama, mimi nashukuru sana. Naomba tuende. Twende mume wangu.
Safari njema.
Hivi unajua Mshua, mimi sikuelewi wewe. Maana tangu tunatoka kwa yule mama ni unabwabwaja tu, unalalamika tu, afu hata sijui chanzo nini cha ulalamikaji wako.
Katika hili huwezi kunielewa kwa chochote. Tena naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo na sasa hivi sitaki unipeleke tena kwa watu wenye masimango na midomo ya malalamiko kama yule. Mama mtu mzima anaongea kama cherehani yule. Kweli sitaki.
Kwa hiyo unajizima data, sio? Yaani unajisahau kabisa kama upo kwenye ajira yako. Wewe hii ni kazi kwako na ndio maana unakubali kupokea pesa. Kwa hiyo basi kama ulivyokuwa mwepesi wewe kunyanyua mikono yako hivi na kupokea pesa za watu, basi ndio uwe mwepesi hivyo hivyo kukubali lawama na kero za aina yoyote ile ambazo zinakuja kwako. Sio unanielewa vizuri?
Nisikilize Aisha. Ninakuheshimu sana. Wewe pamoja na Mshua. Ndio maana nimekubali kuifanya kazi yenu. Na kazi yangu mimi ni kuigiza kwa mabinti wadogo wadogo, sio kwa mama kama yule. Yule mama anakwenda kuigiza nini kwake yule mimi? Kwa hiyo uliona raha mimi navyobezwa, navyotukanwa, si ndio?
Hivi wewe Mshua feki unajisaulisha eh? Kumbuka hapo upo kazini. Na kama umeweza kupokea hela za Mshua au hela za kwangu, kuwe na majukumu pia unatakiwa uyabebe.
Kwa hiyo unatakiwa kukabiliana na lolote lile lililopo na lijalo pia. Iwe kupigwa vichwa, iwe kutiwa masingi, iwe kutiwa vidole, vyote ni haki yako, kwa sababu ni mwepesi kupokea pesa, ina maana upo kwenye ajira yako. Kwa hiyo sijui umenielewa hapo.
Mjinga nini wewe? Yaani mimi nikubali kwenda kubezwa, nikubali kwenda kutiwa vidole kwa sababu ya kuigiza? Kumbuka mimi naigiza maisha ya mtu, usijisaulishe. Na kuna kuelekea hii kazi mimi itakwenda kunishinda.
Sasa unaenda wapi wewe? Na watu wengine bwana akili zao. Sasa kilichomkasirisha hapa ni nini? Mbona mimi nimeongea vitu vya kawaida tu? Usikute hata limemaanisha kitu kingine kabisa alivyokuwa na akili.
Nambende ndugu yangu.
Naam.
Samahani kwa kukusimamisha ghafla, lakini yapo mambo machache sana ambayo nilitamani tuyazungumze.
Nakusikiliza.
Hivi kwa jinsi ambavyo unaiona ndoa yako, unahisi iko salama kweli?
Bwana Jagwa, mimi ndoa yangu nahisi iko salama kwa sababu mke wangu ninampenda, lakini pia sio kumpenda tu, ninamwamini.
Na vipi, umeshafanya uchunguzi kujua ukaribu uliopo baina ya mke wako wewe na pamoja na Mshua? Unautambua ama unaufahamu?
Hilo Jagwa ndio ananiambia. Huyo Mshua na mke wangu wala sijui mienendo yao kwa sababu sijahisi chochote kuhusu mke wangu. Naona tunaishi vizuri na namwamini. Sasa kama kuna niambia kwa taarifa ya mke wangu na Mshua, wewe ndio unanipa sasa hivi.
Unataka kuniambia kwamba wewe ni aina ya wale wanaume ambao mnaamini kwamba mwanamke ukishamuoa mnakuwa mwili mmoja, hali ya kuwa haiko hivyo?
Jagwa, mimi ni kweli kitu hicho chiniambia wewe, mimi nitafanya utafiti kwa mke wangu kwamba mke wangu ana mwenendo gani na Mshua.
Lakini unaamini ule usemi unaosema tusiwaamini wanawake kwa 100%? Ama wewe ndo yule mwanaume ambaye unamwamini mke wako kwa kila kitu kwa sababu tu kuna semi ambayo inasema mwanamke ukishamuoa ni mwili mmoja?
Jagwa, nimesema hivi, taarifa ulionipa ndio unanipa sasa hivi. Jagwa, nimekusikiliza na nimekuelewa. Nitachokifanya, nitafanya utafiti kwa mke wangu, mienendo yake na Mshua. Huyo Mshua na mke wangu nitajua kila kinachoendelea, ila nikibaini kwamba sijapata uhakika ambao wewe unaniambia, Jagwa, nashuka na wewe.
Sawa kaka, ya kupasa ufanye hivyo upesi na mapema sana ili uweze kuinusuru ndoa yako.
Sawa? Ila kama nilivyokuahidi, ikionekana mke wangu namsingizia, nashusha na wewe. Mke wangu, taarifa hizo nazo nataka nipate uthibitisho kutoka kwa mwenyewe. Nasikia kwamba umeanza mahusiano na mwanaume mwingine. Kama kweli umeanza mahusiano, naomba uniambie ili nijirekebishe. Huenda sikufikishi au sikukuni kama vile unavyohitaji wewe. Sasa nataka uniambie hili jambo lina ukweli kiasi gani?
Mme wangu, taarifa hizo amekupa nani?
Yaani usitaki kujua ni nani ameniambia. Ni wewe kuniambia mimi. Lina ukweli kiasi gani? Na sio kutaka kujua nani ameniambia.
Mme wangu, ninachojua hizo taarifa lazima amekupa mwanamke au mwanaume. Kama amekupa mwanamke, huyo mwanamke anataka tu kunivuruga mimi na wewe. Fanya tu ndani tuwe tunaelewana, tugombane. Alafu kama ni mwanaume, huyo mwanaume lazima atakuwa ananitaka, wewe ukiniacha anichukue yeye. Sasa niambie ukweli. Katika hizo jinsia mbili nilizotaja, nani amekupa hizo taarifa?
Hizi taarifa bila kutafuna tafuna maneno na bila kupepesa pepesa macho, alionieleza Jagwa.
Jagwa?
Yes. Sasa eti mke wangu.
Kwa hiyo ndo hivyo, ninachokihitaji kutoka kwako, uachane na Mshua haraka iwezekanavyo kabla hajaja kujiri mengine.
Unaniambia hivyo ukiwa kama nani kwa Mshua? Au wewe nani yake mpaka uanze kuniambia kwamba niachane na Mshua?
Hebu acha kunichekesha basi. Kwa hiyo, yani wewe una date na Mshua, alafu humjui Aisha ni nani? Anyway, sitaki niongee sana. Point yangu ni moja tu. Ninachokihitaji kutoka kwako, uachane na Mshua haraka iwezekanavyo. Maana hujui ni nguvu gani nimeitumia mpaka ili jambo kufikia hapa lilipo. Mshua sasa hivi anataka kufunga ndoa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo naomba usiniharibie plani zangu. Maana nitakuja kukufanya kitu kibaya hujawahi kuona. Achana na Mshua. Sasa hivi Mshua anatakiwa ajitulize kujiandaa kwa ajili ya ndoa yake. Sijui umenielewa vizuri hapo.
Itaenda kuoa. Si aoe? Au umesikia kwamba akioa yeye sisi wengine hatupiti naye? Au hiyo ndoa ndo inaenda kwa kwazo kwa Mshua? Sikiliza madam, nikwambie. Mimi mwenyewe mke wa mtu. Kwa hiyo kama huyo Mshua anaoa, acha aoe tu. Sio ndo ya mitume ile kwamba hawezi kuchiti. Hapana. Alafu mbona hajaribika kitu hapo? Mme wa mtu, mke wa mtu. Mimi naweza kumchiti mme wangu. Mshua ni nani asimchiti mke wake? Yeye aoe tu. Lakini mimi lazima nipite naye kisela.
Vizuri sana, nimeipenda hiyo. Unaonekana unajiamini sana binti eh? Hmm? Nahisi haujui unadili na nani. Sasa sikia nikwambie. Kwa hiki ambacho nakukataza ukikifanya, my dear, umeanzisha vita na mimi. Sikufichi yani. Siwezi nikatumia nguvu yangu kubwa kuplani mipango yangu, alafu mtu mmoja kama uje uniharibie. Nitakufanya hamna.
Ni sawa, lakini ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Mke wangu, tulia kwanza mke wangu. Tulia. Tulia mke wangu. Tulia mke wangu. Shida nini?
Shida kuhusu nini?
Una shida gani mke wangu? Naomba unieleze. Una shida gani?
Sina shida yoyote. Ningekuwa nayo ningekwambia.
Yaani mke wangu unasema huna shida yoyote wakati umetoka hapa na kuona unakwenda kutapika, alafu unaniambia huna shida yoyote. Unasumbuliwa na kitu gani? Hebu niambie.
Ila na Mbende, si nimekwambia sina shida yoyote. Kwani unataka nini wewe?
Sikia mke wangu. Kama una shida yoyote labda la kiafya, basi wewe nieleze nijue jinsi gani kukusaidia. Kama ni kwenda hospitali, twende hospitali mke wangu, na sio kunificha. Basi utakuwa na mimba mke wangu.
Na mimba. Si unataka nikujibu hivyo? Nina mimba.
Ha? Hii mimba ni ya nani?
Ya. Bwana usinisumbue.
We. Pili.
Baby, kuna kitu nataka kukwambia.
Sawa, kuwa na amani, zungumza tu.
Toka nikutane na wewe kimwili, hapa kati nikasijielewe. Mwili wangu una dalili ambazo sizielewi kabisa. Sababu natapika mara kwa mara, kichwa kinaniuma.
kizunguzungu, afu ninalala muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaona niende hospitali. Nimeenda hospitali, nimeambiwa kuwa na ujauzito.
Unasemaje?
Ndiyo, nina ujauzito.
Ah, sawa. Nafikiri huo ndo urijali wa mwanamke. Hivyo sio mbaya wewe kubeba mimba. Lakini sijajua kwa nini unanipa taarifa za ujauzito wako.
Wewe ndo muhusika wa ujauzito, ndo maana nimekwambia. Ungekuwa hauhusiki nisingekuletea hizi taarifa.
Wewe binti, una uhakika wa ujauzito uliobeba unanihusu mimi kwa asilimia zote hizo?
Ndiyo.
Sawa. Lakini kama matumaini yako kwamba ujauzito ni wa kwangu mimi kwa 100%, basi unatakiwa uishi na hiyo mimba kwa masharti.
Masharti?
Yes.
Masharti gani?
Acha tuendelee kuona anavyoonyesha ili tugundue pale panapovuja. Utaambiwa.
Kiukweli Shem, Besa aliondoka na mjomba, wameenda kijijini, na sijajua ameenda kufanya nini. Pia sina uhakika kama atarudi au la, lakini ingekuwa amri yangu mimi nisingetamani akanyage tena kwenye huu mji kwa sababu ya tabia zake zile mbovu za kuparamia paramia tu wanaume. Kiukweli alikuwa ananidhalilisha sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine mimi nimeshukuru sana yeye kuondoka hapa mjini.
Kwa maneno yako na kwa jinsi yule mtoto alivyokuwa, unanifanya niamini ule msemo wa kunguru hafugiki. Nikizingatia kwamba siku ile tulipokuja kwako na akaweza kunikana mbele ya macho yako kwamba anifahamu kata kata, aliyakuwa tulitoka kuzungumza mimi na yeye na tukakubaliana kuhusu mahusiano, alafu mbele yako akakataa na kusema anifahamu. Toka siku ile ndo alipoanza kunipa mashaka na kujiuliza maswali mengi sana juu yake. Lakini tukiachana na hilo, unajua kwa sasa bado nipo katika mshazari, yani nikimaanisha 50 kwa 50. Baada ya kumkosa Betha, kuna uwezekano mkubwa kabisa nikarudi kwenye zile mbanga ambazo tulikuwa tumezizoea mimi na wewe. Yaani nikimaanisha kwamba ukaendelea kunitafutia wachumba na mimi nikaendelea kuwaropoa, au nikampata mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni sahihi, au nikampata mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni sahihi atakayenipa sifa ya kuitwa mume. Hayo yote mawili mojawapo linaweza likatokea, na pindi litakapotokea, bila shaka wewe utafahamu na utakuwa mstari wa mbele.
Ishu ndio iko hivyo. Kwa hiyo ningependa tu nikushauri shemeji yangu, kwa sasa hivi wewe unachotakiwa ukifanya, fungua tu ukurasa wa kitabu kingine, ila kwa kitabu hiki ambacho nilikuwa nakimiliki mimi tayari tushafunga.
Basi usijali kuhusu hilo, mimi naomba nikuage.
Sawa, uamuzi ni wako.
Basi poa, tutakutana kwenye hizo mbanga.
Hivi Mshua, kwa nini kwenye kipindi hiki cha maandalizi ya kutaka wewe kufunga ndoa, kwa nini usikae ukajituliza na kuachana na hayo mambo yako mengine? Hivi umekumbwa na nini wewe? Lakini mbona sikuelewi?
Daisha, mpaka sasa sijajua nini unamaanisha. Lakini pia ni ngumu sana tui kugeuka kuwa maziwa.
Kwa hiyo mimi niko busy napambana, unanituma shughuli zako mimi nazifanya kwa ufasaha, mwenzangu unanengeneka na mambo mengine, si ndio?
Unataka kumaanisha nini? Kwa maana ya mimi eti kwa sababu nataka kuoa ndo ni uache ule umalaya? Maanake mimi najua ndo lengo lako, pointi yako ndo hiyo. Ama kuna kitu kingine ambacho unakimaanisha?
Kwani Mshua, nini maana kuoa? Wewe uliniambiaje mpaka ukafikia maamuzi ya kusema unataka kuoa? Uliniambia nini? Uliniahidi nini wewe?
Lakini kusudi la kuoa halipo kwa huyo ambaye natakiwa kumuoa sasa hivi. Utulivu wangu ungekuwepo kama ningemuoa Betha.
Sasa hivi hapa katikati naona nashinikizwa tu, mara si Joy, si nani, si nani, si nani, na huyo Joy anapewa sana kipaumbele. Yaani mpaka najuta. Na mimi kwa sababu nilihusika kwa namna moja ama nyingine kumtaja mbele ya mamangu mzazi, nikiwa naamini itakuwa geresha, lakini sasa hivi naona hili jambo liko serious.
Ah.
Tabia ni kama ngozi, siwezi kubadilika. Hii ni ngozi, tabia yangu ni ngozi.
Lakini Mshua, wewe mbona umekuwa kama kinyonga mambo yako? Tuliongea vizuri na ukaniambia kabisa nikioa nitabadilika. Haya mambo ya umalaya umalaya yote nitaacha, ndio maana nataka nipambane ili nioe. Si ndio wewe? Mbona leo unanigeukia tena?
Ah, kwa hiyo nibadilike, nimekuwa kinyonga. Mimi ni Mshua. Sawa, aka Ibrahim Ahmed Kitimbu. Siri yako usimwambie mtu. Iko hivi. Swala langu la kutulia kama ningeoa ilikuwa kwa Betha tu, hakuna mtu mwingine.
Kwa hiyo baada ya kuona hivyo sasa kwamba umelazimishwa kuoa ambaye wewe humuhitaji, ndio ukaamua uwe kimbelembele uende kudeti na mke wa mtu na kumpa ujauzito, si ndio?
Daisha, kwani itakuwa ni mara ya kwanza kudeti na wanawake za watu mimi? Ni mara ya kwanza? Ama nikuorozeshe aina ya wanawake niliopita nao, wake za watu?
Sawa Mshua. Huenda ukajiona umeshinda, lakini ipo hivi, kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Mume wa huyo mwanamke ambaye umempatia ujauzito anakutafuta na panga mkononi. Kwa hiyo jiandae.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Anatafuta kwa panga mimi. Sasa wewe si ndio jukumu lako? Ingia katikati sasa. Mwambie kwamba mimi sio Mshua na sijahusika. Wataje washua wengine. Sianijui. Kaa katikati yako. Alafu yule mshua feki apewe kazi ili asimame hapa katikati ili jambo life. Asinitafute mimi moja kwa moja.
Hata kama mimi kibaraka wako baba, naona sasa hivi it is too much. Nashindwa, nachoka.
Kiingereza juu kwa ajili ya mafanikio. It is too much. Nashindwa, nachoka. Wewe mimi sina kulipa. Wewe si unakula hela zangu. Nikiingia nikifua, mimi si ndo bosi wenu. Wewe na Mshua feki, mimi ni bosi wenu. Sinawalipa hela. Nyinyi si mnaishi kwa ajili ya kwangu mimi. Fanyeni kazi yenu bwana. Yaani mimi nikutwe na adui wakati wewe unajua utaishije sasa? Mimi nikitoweka nikijeruhiwa utaishije? Linda, linda.
Sasa mke wangu, nataka uniambie hii mimba ni ya nani?
Kwani wewe tushakubaliana kuwa hutaki mtoto? Sasa unavyoniuliza hii mimba ni ya nani, wewe inakuhusu nini?
Mke wangu, nataka kujua hiyo mimba ni ya nani, nasema bishara.
Mimba sio ya kwako na haikuhusu. Wewe ulikataa mtoto. Kwa hiyo unavyoniuliza hii mimba ni ya nani, ni ya nani, unataka nini?
Utaniambia au uniambie?
Mimba sio ya kwako. Na wewe ushakataa hutaki mtoto na mimi nilikuwa na uhitaji wa mtoto. Kwa usianze kuniuliza hii mimba ni ya nani.
Naomba uniambie, maana watu kama nyinyi ndio wasababisha watu waende jela, na mimi niko tayari kwenda jela. Hiyo mimba ni ya nani?
Usinisumbue.
Sikia, na sio kuniambia tu, na kunipeleka.
Sasa
Nipeleke.
nakupeleka.
Nipeleke.
Sasa unanipiga, nakupeleka.
Nyanyuka.
Wenzangu vipi? Mbona mmeambatana kama kumbikumbi, mnaenda wapi?
Ah, ni kweli madam. Nimemshindikiza mke wangu anipeleke huko alipopata ujauzito. Ndio hii tumeongozana tunakwenda huko.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mkeo amekiri kwa kinywa chake kwamba huu ujauzito sio wa kwako, ni wa mwanaume mwingine.
Ni kweli. Baada ya kukataa kunieleza, lakini nilimpiga makofi mawili matatu, ndipo akakubali kwamba twende huko sehemu alikopata ujauzito, ndio tumeongozana hii tunakwenda.
Kumbe ulifanya hivyo kakangu. Mbona umekosea sana? Kwa nini umpige mtoto wa kike eh? Alafu kama ulifanya hivyo, basi ndio maana amekupa jibu kama hilo. Yawezekana amekuambia kwamba huu ujauzito sio wa kwako kwa sababu tu umemsurubu, au amekuambia majibu ya uongo kwa sababu tu umempiga, kwa hiyo anahofia kuuharibu mwili wake, ndio maana imebidi tu akujibu hivyo unavyotaka wewe. Umekosea sana kakaangu, na mimi nina uhakika kwa 100% na pointi zake, huu ujauzito ni wa kwako wewe.
Sikia Daisha, hii mimba sio ya mme wangu na wala kamwe haiwezi kuja kuwa ya mme wangu. Huu ujauzito ni wa Mshua.
Wewe hebu jitulize basi, jaribu kujishikilia hata kidogo. Hivi una akili timamu kweli wewe? Wewe ukoje? Hivi unawezaje kuwa uhuru kutamka kauli nzito kama hizo mbele ya mume wako? Huoni kama unamdhalilisha? Ina maana unataka kuniambia kwamba mumeo hana uwezo wa kukubebesha wewe mimba? Hivi unatujengea nini sisi wanawake wenzio? Unatujengea picha gani? Kumbe hizi stories tunazosikiaga kwamba wanawake wengine wanachomwa na magunia ya mkaa, kumbe ni wanajitakiaga wenyewe kabisa. Unasikia mwanamke kachano chano viwembe na mume wake, kumbe wanakuwa wanajitakia wenyewe kabisa. Unasikia mwanamke kapigwa nusu ya kufa, kumbe sababu ndio kama hizi. Hivi wewe hujafunzwa huko nyumbani kwenu? Unawezaje kumtamkia mume wako maneno makali kama haya tena mbele ya mtu mwingine? Hujui kwamba haya ni matusi au? Tumia akili yako basi ya ziada. Tofauti na hapo unajitafutia matatizo, utakuja kufa bure.
Twende.
Kitu ambacho kinanichukiza kwako Nyawana, unajua unakuja kwa mpenzi wako, lakini kila tunapotaka kufanya tendo lazima kuwe kuna kukurupushana. Ona umefika muda mrefu, unasubiri nikusumbue sumbue ndo usijui ndo usaule nguo zako tufanye. Kwani unakuwa hivyo wewe? Ah.
Jamani, sasa mimi nakuchukiza nani? Kwa nataka tupelekeshane kama Wasukuma. Aya sawa, tuachane nayo. Hani, siku zote tunafanyaga bila mpira. Leo nataka tufanye na kondo.
Kwa nini tutumie kondomu? Hivi wewe toka tumefahamiana mimi na wewe tuchae kutumia kondomu?
Hapana.
Sasa iweje leo tutumie kondomu? Ah, wewe acha huo ujinga basi.
Baby, kwani ulivyonipigia simu nimekwambia nipo kwenye siku zangu za hatari, na nimekuja hapa kwa sababu ya kukuheshimu.
Usinichanganye. Sawa? Mimi siwezi kutumia kondomu. Nataka nikwambie, kondomu siwezi kuitumia. Unajua ni kwa sababu gani? Nikivaa huwa natumia muda mrefu sana na nakosa hisia. Hisia, elewa maana ya hisia, nakosa hisia, zinapotea. Lakini naweza nikatumia muda mrefu sana kabla sijafika kileleni, kabla sijamaliza. Kondomu itakauka, labda si nitatumia mate, haitawezekana kulainisha. Naweza nikatumia mafuta aina yoyote, haitawezekana kwa sababu mafuta yake original ya kondomu yatakuwa yameshakatika kabisa. Mwisho wa siku itaenda itapasuka. Ndio yale yale Mwajuma kumuita Mwajei. Kuna haja gani ya kutumia kondomu?
Sawa, shauri yako, ila nimeshakwambia nipo kwenye siku zangu za hatari.
Unahofia nini? Hata kama ukipata mimba kwa bahati mbaya, kwani si ushamaliza kusoma wewe? Si umehitimu juzi juzi tu form 4. Na sidhani kama wewe una ndoto za kuendelea kusoma tena. Si kuna vitu tumekubaliana mimi na wewe. Una wasiwasi gani sasa dia? Sifanye hivyo bwana. Umeanza kunishika nyonyo sasa.
Sasa sikuvuti jamani.
Unanivuta? Kumbe nilikuwa mbali.
Haujui.
Basi endelea na majukumu yako. Yes baby.
Kwa nini umeamua kunikingia kifua na kunitetea kwa mume wangu kwamba ujauzito ni wa kwake, wakati kiuhalisia ujauzito sio wa mume wangu, ni ujauzito wa Mshua.
Sikia nikwambie wewe binti, hiyo mimba uliyobeba ni ya mume wako na wala sio ya Mshua. Njama zako nazijua vizuri tu, sijui unanielewa? Alafu unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi, uwe tulia na mume wako wewe fukara na ndembe sijui konde boy, unajua wewe. Kuhusiana na swala la Mshua sahau kabisa. Mimi najua fika kwamba huo ujauzito ni wa mume wako na wala sio wa Mshua, bali umeamua tu kumbambikizia Mshua ili mradi uweze kumla mali zake. Mimi nadhani wewe humjui Mshua vizuri wewe. Mshua ni mtu mwenye akili nyingi sana, zaidi ya mchwa. Hivyo basi sio yeye tu, hata mimi bulletproof wake nitasimama na yeye bega kwa bega kuhakikisha kwamba huo ujauzito wako huo huwezi kumbambikia kamwe. Labda tu nikupe faida moja kama ulikuwa hujui. Kwenye hii vita siku zote mshindi nitabakia kuwa mimi tu na sio mtu mwingine yoyote yule. Hivi ulishajiuliza kwa nini nilikutetea mbele ya mume wako na kumwambia kwamba huo ujauzito ni wa kwake na sio wa Mshua? Hauwezi kujua kwa sababu ubongo wako bado haujamachua. Wewe ni mtoto mdogo sana. Nilifanya hivyo kwa sababu nilizijua njama zako zote. Hivyo basi, kwa vile nilishaujua mpango wako, na mimi naandaa njia yangu ya ushindi. Wewe si uliamua kula chakula chote? Mimi nimeamua kuichukua hiyo sahani na kuisafisha mazima.
Babe, unaenda
Sasa mimi naenda wapi wakati ndo kushakucha saizi?
sana mazungumzo na wewe lakini.
Sawa, tuongee tu.
Yaani baby, mimi sitaki kabisa uwe na ukaribu na yule sijui Aisha Bonge, sijui Aisha, mimi sitaki uwe naye karibu.
Kwani amekufanya kitu gani mpaka unasema hayo yote?
Mimi yule pale mimi hanipendi, ananichukia, hataki hata niwe karibu na wewe. Yaani sometimes nikikutana naye mimi nakuwa hata sina amani. Alafu ana maneno ya karaha huyo. Kuna muda anaongea mpaka nasikia kabisa mtoto wangu mimi anabinjuka binjuka tu, mtoto wangu anakosa amani, mwisho mtoto wangu atoke na degedege, atoke na kifafa. Yaani yule pale atafanya nizae mtoto mlemavu.
Kwa maneno yake.
Ndio, kwa maneno yake, ana maneno ya shombo. Yote tu kwa kuwa eti sikupita kwake. Kwani lazima kupita kwake? Mimi yani mimi yule pale simpendi. Ukiwa karibu naye utafanya nizae mtoto kilema.
Sasa kwa nini unataka mimi nikae mbali na huyo Aisha? Kwani wewe na Aisha kuna kitu gani kinachoendelea?
Mimi nilikuwa natoka huko na kuja kwako. Sasa nikakutana naye akaanza kuniambia niachane na wewe.
Kwa hiyo maneno yake yanakukwaza sana kiasi ambacho kitoto chetu kitapata matatizo.
Achana naye yule babe, mimi ataniumiza mtoto ataumia jamani.
Sasa nawe kwa nini unamruhusu yeye anaongea maneno mabaya mabaya? Hicho kitoto kinaanza kusikia maneno mabaya kutoka kwa watu waliokubuha kama yeye. Jamani, wewe unamtuliza sasa, au ukimwona anaongea maneno kama hayo mkwepe, ondoka. Mimi sitaki kitoto changu kipate matatizo matatizo mapema.
Sawa, mimi najaribu kumwepuka, lakini nikiwa na picha kwenye safari zangu nakutana naye ananiambia maneno ya shombo, mimi mchawi, mimi niachane na wewe, nitakuharibia maisha yako, sijui. Mtoto wangu mpaka namuonea huruma.
Haya, kama anaongea maneno ya kikubwa kubwa, mtoto wangu ambaye yuko tumboni kwako, auoni kama anaenda kumfundisha tabia mbaya? Kusikia maneno ya kikubwa kubwa. Sipendi bwana, sipendi. Sipendi. Afu mbona kama ujaji wako kama kuna kitu ambacho umekifata kingine tofauti na hizo taarifa za huyo Aisha? Vipi, una hamu?
Ndo ungekuja sasa ukasema kwamba mimi najisikia natamani kufanya tendo na wewe Mshua. Tamka tu, kwa nini usiwe muwazi? Usiwe kama wapenzi wengine, mke na mume wanashindwa kuambiana kama wanataka kufanya tendo mpaka wanatumia nguvu kama wanabakana, wapenzi nao hivyo tu vurugu tu mpaka sometimes ile nguo ya ndani yani chupi inajikunja kama ngata, ndo mtu anaenda kufanya tendo. Au ukiuliza ni wapenzi. Mimi nataka uje ukiwa huru, unasema kabisa kwamba mimi nina hamu ya kufanya na wewe Mshua, na mimi nakuhudumia. Kama unajisikia kwamba tunaweza kufanya, choma ndani. Kama uko vizuri. Uko vizuri huko?
Ndio nataka. Kwani wewe hujui? Na siku ngapi hatujakutana?
Ah, choma ndani, umechelewesha nini? Hilo jambo kwangu ni muhimu sana kuliko majukumu yangu mengine. Lakini nataka nikuulize kitu na uniambie ukweli. Ulinipa taarifa kwamba wewe kwa sasa umenasa, una ujauzito. Ili jambo liko serious?
Babe, siwezi kukuongopea. Nina ujauzito 100%.
Oh. Sasa tunafanyaje? Ulitumia kipimo gani mpaka ukajihisi kweli una ujauzito? Usije ukawa unajikadiria tu.
Baby, dalili zote nimeziona. Nachagua vyakula, napenda kula ndimu, yani vitu vichachu vichachu. Nikachukua maamuzi ya kwenda kupima, nikajulikana nina mimba.
So tunafanyaje sasa?
Jamani baby, unaniuliza mimi wakati wewe ndio kichwa cha familia?
Oh, vizuri. Vizuri. Wazo langu ujauzito utunze na uhitaji. Nakataka katoto. Sina rangi yako na rangi yangu. Nafahamu kuwa umeshamaliza shule. Form 4 sio? Usiwe na ndoto za kuendelea kusoma. Maisha yako yatakuwa chini yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Seriously? Nitunzie kitoto changu baby. Eh? Asante. Asante kwa mara nyingine. Twende basi kwa bedi. Si ndio?
Hivi Aisha, mbona ni mtu mzima kabisa wewe? Na ninavyojua lazima uwe na akili zako timamu. Lakini jeuri hiyo kutaka kuja kunigombanisha mimi na Mshua umeitoa wapi? Wakati Mshua mwenyewe amenihakikishia hakuna mtu ambaye anaweza kastopisha mapenzi yangu mimi na yeye. Jeuri umeitoa wapi wewe?
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mshua mwenyewe kwa kinywa chake amekuhakikishia kwamba hakuna mtu yote mwenye uwezo wa kuingilia mahusiano yenu, si ndio?
Sikiliza nikwambie kitu. Kaniambia kwamba sina haja ya kupitia kwako. Direct niyo naenda kwake. Na kingine, mimi ni mtu mzima na usitaki kunilinganisha kama vile vitoto vidogo vilivyokuwa navichukua vinaenda kutoa ngono kwa Mshua, half hela unakula wewe. Sio mimi madam.
Naona umeufikisha ujumbe wangu ipasavyo, si ndio? Na ndio maana mmekuja na solution kama hiyo. Eti eh? Sasa sikia nikwambie. Mimi ndio Aisha. Nikiamua kulianzisha jambo langu, huwa sikati tamaa mpaka nilitimize. Kwa hiyo kama nilivyokula nadhiri kuifanya ndoa ya Mshua itimie, ndio hivyo hivyo nitakula nadhiri kukufanya wewe uachane na Mshua. Sijui unanielewa vizuri hapo?
Sikiliza nikwambie. Acha kuniingilia kwenye mambo yangu na acha kunifuatilia maisha yangu. Dada, nitakuharibu. Kijuso mviringo wewe.
Unadhani kubeba mimba ya Mshua ndio unaona umemaliza kila kitu?
Ndiyo, nimemaliza kila kitu. Nimembebea mimba Mshua kwa sababu nampenda. Niko tayari kwa lolote lile.
Sasa.
Sawa. Sasa basi, mimi naenda kumaliza kila kitu. Wewe unaona kubeba hiyo mimba, unaona umepata kila kitu eh? Unaona dhahabu kabisa eh? Sasa naenda kukomoa.
Wala unitishi. Unaenda kuniharibia wapi? Mbona kama sikuelewi?
Unielewi? Basi utanielewa. Sasa naenda kumwambia baba yako kuwa wewe una mimba ya Mshua.
Eti naenda kumwambia mzee wako. Ulizani utaja jina la baba ukajua nitastuka? Wala hata sistuki. Wewe nenda kamwambie, hata sasa hivi ukitaka nyanyue miguu yako uende. Mshua ndio kila kitu kwangu, sijui unanielewa. Nikajua unaenda kumwambia mtu wa maana, kumbe unaenda kumwambia baba. Wewe nenda, mimi na Mshua ndo tuko pale pale. Isitoshe, mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu. Mimi sio mtoto, sivai pempasi.
Huo mdomo wako utakutokea puani. Yaani utakutokea puani kabisa. Maana unaona umepata kila kitu kwako wewe, kubeba hiyo mimba basi utakuwa umebeba kama dunia mzima. Sasa naenda kumwambia kila kitu. Wacha tuone kati ya chui na paka nani zaidi.
Muangalie kwanza. Mimi nikajua unaenda kumwambia mtu wa maana, kumbe unaenda kumwambia baba. Umbea tu kuoga.
Vipi shoga yangu, mbona hivyo?
Si huyo mtoto ametoka kunitibua muda si mrefu.
Nani tena?
Awe nani? Si huyo huyo Nyawana. Nimekutana naye hapo njiani hapo, nikawa namuelekeza kuhusiana na mimba yake. Basi anajiona ana mdomo, yani anachoongea, yani hata kieleweki. Anaona alipopata hiyo mimba ya Mshua, basi anaona yeye kwake yeye amepata kitu cha maana kabisa. Wenzake wote anatuona kama mataila yani.
Yaani unataka kuniambia najishaua na kile kimimba chake? Na vile simpendi yule dada, namchukia.
Nadhani wewe unampenda. Yaani mimi sitamani hata kumuona. Maana yule mtoto kila unachomwambia haeleweki. Ukimwambia fanya hivi anajifanya yeye ndo kila kitu. Yaani mimi kama ningekuwa na uwezo wa kumwambia Mungu, basi ningechagua tu yule mtoto amuue.
Kwa hiyo sasa shoga yangu, unataka kufanyeje sasa?
Kwa hasira nilizonazo, nimemwambia kuwa nitamwambia baba yake kuwa ana ujauzito. Sasa ikishindikana, nipo tayari kwenda kwa mganga, maana simpendi, tamani hata kumuona.
Shoga yangu, au maamuzi ni magumu, lakini mimi nakuunga mkono. Ikiwezekana kile kitoto tukiue, maana sikipendi na kichukia, sitaki hata kukiona.
Sawa, hakuna shida. Baadaye basi.
Haya.
Kiukweli mganga, nimegundua wewe ndio unanifaa. Maana nilizunguka kila sehemu ninayoenda wananizungusha zungusha tu, natoa hela zangu afu hakuna hata cha maana wanachonifanyia. Ila hapa naona ndo sehemu sahihi. Kwa hiyo babangu, naomba usinichoke. Hapa nimekuja na jambo lingine tena jipya. Naomba uniachanishie watu hao wawili, maana ni ving'ang'anizi. Kila nikiwakataza kuendelea kuwa kwenye mahusiano hawanielewi. Kwa hiyo naomba hili jambo ulifanyie wewe kazi.
Ehe. Una jambo gani tena hilo?
Nataka uachanishe. Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Mshua na binti mmoja hivi ni mke wa mtu anaitwa Pili, mke wa Nambende. Yaani nataka uwapige mfara kababu kubwa, sio wa kitoto. Yaani nataka wasiongeleshane, wasijuane, na hata ikitokea wakaenda huko mbinguni kwa Mungu wakibakia wawili, hakuna mtu yote mwenye ruhusa kuongea na mwenzie, waishi kama chui na paka.
Sawa, hakuna shida. Ngoja nitizame kwenye darubini yangu kisha nikupatie majibu. Mbona hawa watu nikiwaangalia wanapendana hivi na unataka tuachanishe? Kwa nini?
Mganga, hao nawaona hapo ni Mshua na huyo mdada ni mke wa mtu. Mkaka mmoja hivi anaitwa Nambende ndo mke wake huyo. Sasa Huyo ni mke wa mtu na huyo ni mshua. Wanawezaje kupendana wakati sio mke na mume? Kama sio kuongopeana tu na kupotezeana muda. Nimeshakwambia huyo mwanamke ni mke wa mtu na huyo mwingine ni mshua, ni bosi wangu mimi. Sasa huyo mwanamke kwanza naona anaharibu tu kila kitu kwenye mfumo wangu wa maisha, naona anaenda kuniharibia. Kwa hiyo hapo hakuna cha mapenzi wala cha nini. Mimi ninachokuomba, naomba wafarakanishe. Si ndo kazi yako babangu? Au
Sawa, hili jambo lako litekelezwe. Unatakiwa ukaniletee kinyesi cha simba ili niweze kutatua haya matatizo yako yote uliokuja kunielezea hapa.
kinyesi cha simba tena mganga? Kuna mbuga huku, mbona nipa kazi ngumu hivyo?
Sasa si unataka niwaachanishe? Unajua simba anaogopeka sana. Yaani ukitaka nifaulu, niletee kinyesi cha simba.
Ndio maana kumbe ulikuwa unasema wanapendana. Yaani wewe lengo lako kumbe ni kuniwekea tu kauzibe, una lolote hapo? Mbona sikuelewi wewe mganga? Hivi lengo lako ni kunisaidia au kunikandamiza? Haya, ngoja nikuulize. Hicho kinyesi cha simba mimi naenda kukitolea wapi?
Wewe umekuja kwa mganga kumjaribu au umeleta matatizo yako yatatuliwe? Utachagua wewe ukaleta kinyesi cha simba au uendelee kuongea. Na kingine, mganga huwa afundishwi kazi ya kufanya. Umenielewa wewe? Umekuja kwa mganga kueleza matatizo yako, inatakiwa tekeleza maagizo ya mganga anayokupa, sio unaanza kuleta maneno yako.
Sawa baba yangu, ufundishwe, lakini kwenye ukweli acha tu niongee hata kama mimi nina shida. Mbona unaonekana kama unaniwekea kauzibe? Mimi sasa mimi hicho kinyesi mimi nakutolea wapi? Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende huko Ngorongoro sijui Mikumi nikatafute tu kinyesi. Haya, hata ndo mfano nimejitahidi sasa nimeenda. Naenda kujuaje kama ili kimba la simba ili la tembo sijui la chui? Mimi natofautishaje? Mbona unaniwekea mambo ugumu hivyo? Unakaza baba, hapana.
Utachagua wewe uende ukaleta kinyesi kule niletee hapa nifanye kazi yako, au uendelee kukaa hapa mpumbavu wewe.
Basi sawa, nimekuelewa mganga, nitafanya hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Ndio, nilikutana naye. Nikamwambia asiniingilie mimi na mimba yangu. Akaja akanitishia, oh, nenda kumwambia babako hivi hivi. Nikamwambia nenda, haunitishi kwa lolote.
Basi hata mimi nimekutana naye shogangu. Nikamuuliza vipi shogangu, mbona hivyo? Akaanza kuniambia, oh, sijui yule Nyawanda, sijui ni nini, ile mimba natamani hata itoke, sijui namwendee kwa mganga. Yaani mimi nikaona kama vile ananipotezea muda.
Nisikize nikwambie, yeye wala hanitishi kwa lolote. Aende kwa mganga asiende, mimi hapa haingiliki. Mimi ndio Msambaa mtu wa Tanga. Huko nilipotoka nimeaga.
Unajua nikwambie kitu Nyawanda? Mi yule dada namchukia. Yaani simpendi, nikimwona hivi natamani hata kutapika. Na wakati mwingine najiuliza, hivi yule mshua wa kutembea na yule mdada yule, yaani haeleweki nyuma wapi, mbele wapi? Yaani kiandunje kama kile jamani cha kutembea nacho. Na wakati ananipa taarifa zako Rizani nilimsikiliza, yaani nilimpuuzia tu. Yanaingilia huku, yanatokea huku.
Yaani hapo ndio ninapokupendea Debora. Hukwepeshi, huna mambamba, ukifa uozi, ukioza unuki. Wewe ndio shoga mboga wangu na kukubali ujue.
Nakuelewa shogangu, unajua nakuelewa. Niko pamoja na wewe kila kitu, yaani kila unachokipanga niko pamoja na wewe. Ila na wewe, kwa nini mbebee mshua mimba? Si ukaitoe tu.
Unasemaje? Yaani nitoe mimba yangu mimi? Hii mimba haiwezi kutoka abadani. Hakuna cha shangazi yake mimba wala mjomba wake mimba. Kwa jinsi ninavyompenda Mshua, niko tayari kwa lolote lile.
Yaani Nyawanda na wewe, yaani wewe bado binti mdogo kabisa. Aya, mimba la nini sasa hivi uanze kuteseka? Yaani unataka kujizeesha saa hizi mtoto mdogo, uondoe uzuri wako bure. Katoe hiyo mimba shogangu.
Uzuri niliokuwepo nao hauwezi kupotea. Kwa ninavyomjua Mshua, atanitunza mimi na uzuri wangu pamoja na mwanangu. Upo?
Mganga, kama nilivyokuambia, nimekuja hapa na shida. Kuna watu wananifitinisha na mpenzi wangu. Hawataki niwe na mwanaume wangu. Na huyo mpenzi wangu, mi hapa nina ujauzito wake. Sasa huyo mtu anataka kutugombanisha. Kama yupo na kama anataka kunifitinisha mimi na mpenzi wangu, yaani nataka akijaribu hilo jambo lake, hapate maumivu makali kwenye mwili wake. Yaani ashindwe hata kufanya chochote.
Binti, karibu sana kwa mganga Ndele. Hapa ndio sehemu ya kutibu matatizo yote. Bakayombaka na keki. Olowe ukota no kwinho bokota. Ani ahanaha nale kwinho bokota. Sasa hilo limekwisha. Je, upo tayari kwa masharti yangu nitakayokupatia?
Ndiyo mganga, nipo tayari kwa masharti yoyote yale utakonipatia.
Binti, unaonekana jasiri sana, mwelevu, msikivu. Sasa naomba utege masikio yako na unisikilize kwa umakini ninachokuambia. Naomba ukaniletee uzi wa chupi yako.
Uzi wa chupi yangu?
Ina maana haujanielewa nilichokuambia? Kwani wewe unavaa suruali?
Hapana mganga, lakini nitaweza kweli.
Kama hauvai suruali, basi nahitaji uniletee uzi wa hiyo chupi. Usiponiletea huo uzi wa hiyo chupi, siwezi nikaifanya hiyo kazi yako.
Sawa mganga, nitajitahidi niulete.
Baba, samahani sana. Mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Nimekuja kukuambia ukweli ambao unahusu mwanao. Nadhani ulishaniuliza sana tu kuhusu binti yako. Na nikawa narukaruka tu juu nikawa sikwambii ukweli. Kwa mimi hapa nimekuja kukuambia ukweli tu. Mwanao Yawana ana ujauzito.
Wewe kweli?
Sasa babangu, nikudanganye kwa lipi au nikuongopee kwa lipi? Ana ujauzito mwanao Yawana. Kwa hiyo babangu, nakuomba ukae naye binti yako. Yaani umuulize ili mradi asikufiche. Yaani asikufiche lolote kwamba Yawana mwanao ana ujauzito. Yaani asikudanganye kwa lolote. Kaa na mwanao chini umuulize.
Unajua hii hali niliigundua mapema sana. Na ndio maana kama utakumbuka nilishawahi kukuuliza mara kadhaa. Lakini nilipata nguvu ya kukuuliza wewe baada ya kuona mambo yanayofanyika hapa ndani. Maana unakuta chakula hiki anakula, anatapika, anafanya nini, vyakula vingine hataki. Sasa ndio maana nikaja nikakuuliza wewe, lakini na wewe kwa namna ulivyo ukanikatalia. Da! Sasa kama leo umeamua kuniambia ukweli huo, mimi nakushukuru sana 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 sana. Da! Maskini.
Sawa babangu. Basi ndo hivyo. Kama ukijua kwamba mwanao Nyawana ana ujauzito. Ana ujauzito kabisa. Yaani inavyokunyima amani wewe ndio inanyima amani mimi. Kwa kutokana. Yawana bado ni mwanafunzi, ametoka kumaliza shule juzi. Anasikilizia majibu. Alafu leo ameshika ujauzito wa mwanaume nje. Wapi na wapi? Hauoni kama babangu anakutukana? Mtaa huu wote wakae watu wakuzungumzie wewe. Huoni kama anakutukana? Na ukija ukiangalia mzee wangu wewe unaheshimika. Tena unaheshimika vibaya mno. Huu mtaa wote watu wanakuheshimu. Si wakubwa, si watoto, wanakuheshimu. Leo mtoto wako mwenyewe anakuvua nguo, kweli? Kwa hiyo babangu, ukae naye mwanao na tena umchunguze, yani asikudanganye kwa lolote lile. Yani asikudanganye. Mwanao tu kwamba wewe jua kwamba ana ujauzito. Yani mchunguze kwanza, haiwezekani, maana anakutia aibu mtaa. Alafu nilisahau. Na sidhani kama ile mimba ina baba. Maana mwanao alivyokuwa anapuyanga, Juma yeye, Asumani yeye, Mohamed yeye, kila mtu yeye. Na mpaka imefikia sasa hivi anaitwa jamvi la wageni. Huoni kama babangu unatukanika? Haiwezekani. Yaani inaniuma babangu anavyokutukanisha. Yaani lakini baba, ngwambie kitu inaniuma sana mwanao binti yangu anavyokufanyia vile. Yaani kama mtu aina gani, mtu ambaye asikii muda wote, amekuwa mtu yeye ni yeye tu. Haoni kama anakutukanisha babangu.
Samahani, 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 samahani dada. Samahani.
Mshua ni nani na anapatikana wapi?
Samahani kwanza kakaangu, kabla sijakujibu kwamba huyo mshua namjua au simjui, naomba kujua una shida naye gani kwani?
Mshua ninayemtafuta mimi ni mshua ambaye taarifa zake ninazo muda mrefu sana, kwamba huyu mshua kwanza aheshimu wanawake wa watu na hakuwa anayemuogopa. Hapa napoongea na wewe tayari ashampa mimba mke wangu. Kwa hiyo ninamtafuta mshua niweze kumgawanyisha, ajue kwamba kuna watu ambao hawapendi ujinga.
Lakini kakaangu, hebu ngoja nikwambie kitu. Tena itakuwa ni msaada katika maisha yako yote. Hivi unawezaje kumtafuta mwanaume ambaye unahisi anatembea na mkeo tena na silaha mkononi kweli? Yaani hapo umehisi tu kwamba kampa ujauzito mkeo, lakini huna uhakika. Vipi kama nyuma yake kuna wanaume wengine watatu au na zaidi? Wote utapambana nao kwa staili hiyo? My dear, mbona utaishia gerezani? Yaani utafungwa, alafu mwisho wa siku utamwacha huyo mkeo anakula burudani mtaani na wanaume wengine. Sikia nikwambie kaka, kwa zama tulizokuwa nazo sasa hivi, hutakiwi kabisa kutumia maamuzi kama hayo ya kujichukulia sheria mkononi, eti kwa ajili tu ya mkeo ametoka nje ya ndoa yake. Kakangu, hebu tumia basi hata akili yako uliozaliwa nayo, kama ya darasani ilikushinda. Hivi ni kweli kabisa uko radhi kugombana na mwanaume mwenzio kwa ajili ya mwanamke kweli? Ah, unajidhalilisha bwana. Hivi kwa umma tulionao sasa hivi, wanawake wa kipindi hiki, unataka upambane kwa vile katoka nje ya ndoa yake? Mbona utajichosha babangu? Sasa hivi unahangaika na huyo mshua ambaye ndio unamuhisia kampa mimba mkeo. Vipi kama kuna wanaume wengine watatu au wanne wako nyuma yake? Utawaumiza wanaume wangapi? Utapambana na wanaume wangapi? Ukiona mpaka mwanamke kaamua kutoka nje ya ndoa yake, basi kuna mambo haya matatu au na zaidi ambayo yamempelekea kufanya hivyo. Yawezekana wewe haumtoshelezi kitandani, ndio maana naye kaamua kutoka nje kumtafuta mwanaume ambaye ana ufundi wake, anamjua kumkuna na kumfikisha anapopataka. Ndio maana akaamua kutoka nje. Liangalie kwanza hilo. Je, unamtimizia? Kingine, huenda mahitaji yake ya kifedha pia haumtimizii. Kwa hiyo kaamua naye ajitafutie mtu wa kwenda kumsapoti. Sijui unanielewa vizuri? Na kingine, huenda ni hulka yake tu yeye mwenyewe na umalaya wake tu, miemko yake ya kimwili inamfanya hangaike hangaike kuonjaonja kwa kila aina mwanaume. Siku hizi ndo zama za wanawake wanaoishi kwa staili hiyo.
Dada, umekuwa muda wangu mwingi sana yani. Ngonjera nyingi, ninachokuahidi, ninatafuta mshua. Nitakutana naye tu ipo siku. Fa ama fa ima. Ama zake ama zangu. Damu itamwagika.
Baba. Baba nani? Mtoto mshenzi sana wewe. Wewe unataka kuniua mimi? Unataka kuniua mimi? Eh?
Sasa baba, mimi nataka kuua na nini?
Hujui wewe, si ndio? Muda wote nakuuliza hapa ndani. Wewe vipi? Wewe una mimba? Wewe vipi umenikatalia kata kata? Haya, niambie, si unajifanya hujui? Hii mimba uliobeba ni ya nani? Mara ngapi nimekuuliza hapa ndani? Nakuuliza wewe vipi? Una mimba? Ah, mimi unanikatalia. Leo rafiki yako kaja hapa. Kaeleza mwanzo mwisho mpaka namna unavyozurura mtaani kote. Kaeleza yote. Mbwa mkubwa kweli wewe. Wewe unataka kuniua mimi? Alafu unakuja hapa baba, baba. Wewe. Sasa ninachotaka kukwambia kitu kimoja. Nisikilize kwa makini sana. Ingia humu ndani. Ingia ndani. Chukua kama ni kabati, kama ni kitanda, kama ni mabegi, wewe chukua ondoka. Ila mimi nikirudi huku nisikukute hapa, nitakunyonga, nitavunja kichwa hicho.
Sasa baba, nitaenda wapi na hali yangu hii?
Unaniuliza mimi? Kwani hii mimba wewe umeitoa wapi? Nenda ulikoitoa hii mimba ndio uende huko huko. Unaniuliza mimi? Mbwa mkubwa, umenielewa nilichoongea? Nikirudi hapa nisikukute, na nikikukuta hapa. Hey. Ehe.
Hivi si unajua tukuweza kufikia mwafaka wa mazungumzo yetu.
Hebu sikia Joy, nikwambie kitu. Wewe kwa sasa hivi hebu achana na hayo mambo. Unajua kuna jambo jipya limeibuka hapa afu hujui.
Jambo gani tena hilo?
Yaani kuna jipya, tena jipya la mwaka. Mpaka kiasi kwamba najikuta nimevurugwa vibaya mno. Hivi unajua kwamba Mshua kuna mwanamke mwingine kampata pia. Kinachoniumiza zaidi na kunivuruga ubongo wangu ni kwamba yule mwanamke ni mjamzito, ana mimba ya Mshua.
Unasemaje Daisha? Kuna mwanamke aliyebeba ujauzito wa mpenzi wangu Mshua? Kivipi? Inawezekanaje? Unajua fika mimi yule mwanaume nimempigania, nimempambania, nimepigana vita na vita kwa watoto wadogo wanaosoma mpaka watu wazima. Na unajua fika mimi napambana ili nipate ndoa ya Mshua. Leo unaniambiaje kivipi mwanamke tu anatoka huko aletea mbeba mimba ya Mshua?
Ndio kama ulivyosikia Joy. Kwa hiyo yani hapa nimevurugwa vibaya mno. Cha msingi naomba tu tuangalie tunafanya nini ili kuweza kulitatua hilo tatizo. Maana kibaya zaidi kama kumroga mimi Mshua nishamroga vya kutosha. Nimeenda kwa kila aina ya mganga lakini mwisho wa siku hakuna hata nilichoambulia. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, kama una matambiko ya kwenu ya kufanya ili uweze kumnyoosha mtu, naomba ufanye tusaidiane. Kama sio matambiko, una mganga ambaye unamwamini ni mfanyaji wa kazi mzuri, naomba twende ili tuweze kumkomesha Mshua na kuharibu hili swala ambalo wamelianzisha na huyo hawara yake.
Daisha, yani mimi nilikuamini nikakuamini tena, nikakukabidhi Mshua. Vipi unamwacha tu analandalanda mpaka anampa mwanamke mwingine ujauzito?
Hivi je, unajisikia vizuri au unalopoka tu? Yaani namwachia kivipi? So unajua fika kwamba hili swala mimi ndo ambaye nimelisimamia, eh? Na unajua fika kwamba sifanye mambo yangu kwa ajili ya kusimamia jambo lako wewe. Na unajua fika kwamba sifanyi jambo langu lolote kwa ajili ya kusimamia swala lako wewe na Mshua. Alafu unaniambia nimemwachia. Wewe unahisi mimi nimependa Mshua kumpatia mimba ya mwanamke mwingine? Hebu acha mambo yako meusi bwana.
Kwanza ni mwanamke gani huyo? Maana ile jambo linanipa ukakasi. Hiyo mimba ni ya Mshua au ni ya Ibra?
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji
ana vituko. Ona sasa anavyofanya.